Huyu ni golikipa wetu wa Young Africans Abu Twalib Mshery ambaye tumetoa taarifa yake kwenye mitandao yetu ya kijamii. Amefanyiwa operation ya mguu hapa Tunis na hali yake inaendelea vizuri. Jana ulimsikia kwenye Yanga TV akitoa update ya jeraha lake ilivyokuwa, operation ilivyokwenda. Lakini nikwambie muda chache unaokuja hapa, Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said ambaye yuko hapa Tunis atakuja kwenye chumba hichi kwa ajili ya kuja kumtembelea Abu Twalib na kujua hali yake na kupata pia taarifa nzima ya injury yake ilivyokuwa. Muda sio mrefu ataingia hapa Rais wa Young Africans Engineer Hersi kwa ajili ya kuja kumtazama kijana Abu Twalib Mshery. Hiki ni chumba ambacho amefikia Abu Twalib Mshery baada ya kufanyiwa operation, tulimleta hapa na Rais wa Young Africans Engineer Hersi, bahati nzuri ameshafika kwa ajili ya kuja kumwangalia bwana Abu Twalib Mshery.
Alhaji Ali.
President, karibu bwana.
Shukran. Hodi bana.
Karibu.
Karibu sana bwana.
Shukran.
Karibu shehe.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Niambie golikipa.
Poa.
Mambo zaidi.
Fresh.
Sawa, President, nikuwekee hii.
Ushaanza PlayStation?
Yes, unajua tena unapoteza poteza time, maumivu kidogo yanapotea.
Ah, kweli. Muhimu sana.
Karibu.
Vipi lakini unaendeleaje?
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu.
Operation yako ilikuwaje?
Ah, hivyo hivyo. Hujui pale unapofanyia operation, lakini baadaye unakuja kuona kilichoendelea, lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza salama.
Ndio. Okay.
Karibu sana.
Bwana, mimi nimekuja kuona tunaelekea kwenye mechi ambayo ni muhimu sana kwetu. Lakini pia kwenye hii safari kulikuwa kuna jambo lako ambalo sisi kama club ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunapokuwa tumekubaliana kwamba wewe unakuwa mtoto wa Young Africans ni katika hali zote, hali ambayo unaweza kuitumikia club kwa maana ya kucheza, na pia ukipata majeraha club isimame na wewe. Kwa hiyo ni sehemu ya responsibility yetu, wala sio jambo ambalo ni la kujificha au tunalifanya kwa very proud kuhakikisha kwamba tunakuhudumia kama mchezaji wetu umepata majeraha ukiwa unaitumikia timu yako, lakini pia sio tu matibabu, upate best matibabu. Nakumbuka ulinipigia.
Kabla sijakupigia kwanza ulinipigia natoka kambini. Tukaongea ongea pale na president aliniita ofisini, nakumbuka kesho ndio ofisini, nikaenda. Basi tukakaa tukaongea, akaniambia wewe ni mdogo wangu, mdogo wangu, niambie nchi yoyote unataka kwenda kutibiwa, niambie mimi nitakutibia nchi yoyote ili hali upone. Kwa hiyo kwanza nilifarijika sana kwa sababu nimepewa option kubwa na sikuwa na haja ya kuhangaika kwa sababu tayari nishaona wenzangu ambao walishakuja Tunisia, Kibwana alitibiwa hapa akapona, Ninja, Yakuba.
Ndio.
Kwa hiyo huko kwingine nilikuwa siwezi kutaja kwa sababu sijawahi na sijui papoje. Kwa hiyo rais wangu mimi ulikuwa ni Tunis. Basi baadaye nikampigia simu nikamwambia, brother bwana, ile swala uliniambia mimi naona option yangu nipeleke Tunis. Akasema haina shida, wewe jiandae kisaikolojia, jiandae kila kitu. Nimshukuru kwa sababu so jambo rahisi. Hata kama unavyosema ni mtoto wa Yanga, lakini ningeweza kutibiwa Dar es Salaam kwa sababu matibabu nilofanyia Tunis, Dar es Salaam Muhimbili watu wanaweza kunifanyia, Aga Khan wanaweza kufanya, lakini kwa nini nimekuja Tunis? Kwa nini nimekuja kutibiwa huko? Kwamba sio kitu rahisi, kwamba wananijali kwa nyakati zote, kipindi nikiwa nacheza, kipindi nikiwa naumwa. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana brother. Mwenyezi Mungu azidi kukuongoza, akupe nguvu inshallah, uzidi kutusaidia wadogo zako.
Amin, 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 inshallah. Nashukuru. Nashukuru. Mimi na kuhakikishia klabu hii Young Africans ni klabu ambayo inasimama na wachezaji. Tunashughulika na mpira, kitu ambacho injury inaweza kutokea wakati wote, eh? Wakati wote ni injury. Ukimaliza dakika 90 za mechi unamshukuru Mwenyezi Mungu, ukimaliza mazoezi unamshukuru Mwenyezi Mungu. Na sisi tumejiandaa kama administration kuhakikisha kwamba tunatoa vitu bora kwa ajili ya wachezaji wetu. Ukipata majeraha, maanake ni jukumu letu si kuhakikisha kwamba unarudi kwenye ubora. Wewe Mshery, mimi nikikutazama na kuona ni tegemeo la nchi. Miaka ijayo inshallah utakuwa sehemu ya mategemeo ya nchi.
Inshallah.
Kwa nini tupoteze kipaji chako kwa sababu ya matibabu? Kwa hiyo club tumeamua personally, na mimi kama rais sema hapana, lazima upate matibabu bora. Na haya yalobaki sasa ni kumwomba Mwenyezi Mungu matibabu haya pamoja na kuwa tumekuleta sehemu bora, basi yafae pia.
Kwa hiyo sisi kama viongozi tunakutakia kila la heri, Mwenyezi Mungu akupone salama. Mashabiki, wanachama Young Africans pia wako nyuma yako wanakuombea. Mwenyezi Mungu akurudishe salama kwenye ubora wako, uje sasa uwatumikie wananchi na uendeleze kipaji chako.
Amina. Shukran sana.
All the best, eh?
Shukran sana, natakie mchezo mwema.
And get well soon. Inshallah.
Inshallah.
Asante.
Bye.